Naitwa Mwalimu Felix Danda, afisa elimu sekondari jiji la Mbeya. Ilikuwa ni swala la hawa watoto kusoma mbali, kwa maana kwamba kuna kata ya Itagano hapo juu na Mwansekwa wanashuka wapi? Wote ni mashahidi, si ndio? Pana kilomita zaidi ya 8 ili ufike Isyesye kutoka hapa. Sasa ni kweli kwamba hata mimi ilikuwa inaniuma kuona kwamba ni hoja ya msingi kuona kwamba hawa watoto kusafiri kilomita 16 kwenda na kurudi ni kitu ambacho hakiwezekani. Hata ungekuwa wewe na unaweza. Jamani wananchi mnaweza? Haiwezekani. Na ndiyo maana sasa wananchi, mimi kwanza kwa nafsi niwashukuru kwanza kwa wazo hili mlilowaza kuanzisha shule hii kwa ajili ya kukomboa hiki kizazi. Ni wazo jema mno. Lakini pia niweze kushukuru wale waliounga mkono. Kwanza nianze kumshukuru Mheshimiwa Rais. Wote sisi ni mashahidi, alitoa milioni 10 kwa ajili ya shule hii. Uongo ukweli? Kwa hiyo niwaombe wazazi wangu, niwaombe wananchi, leteni watoto wote 62. Viongozi wa kata, simamieni hilo, kwa sababu tunaanza masomo yao, wasije wakachelewa yale masomo tunayoanza nayo. Jamani, sawa sawa. Tuna wiki 6 za kuwaelekeza. Wenzao wameshaanza tayari. Kuna wiki 6 za kuwaelekeza masomo yote ambayo yanafanana. Jamani, sawa sawa. Wakichelewa watakuwa wamechelewa. Jamani, sawa sawa. Kwa hiyo niwaombe mkawahamasishe wale ambao hawajaleta watoto wawalete. Jamani, hiyo imeeleweka? Ndio. Jambo jingine ambalo sasa lilifanyika kwamba tunaanzisha Mwansekwa, tumechagua wanafunzi, tunaanza vipi? Bahati nzuri tulivyokaa na wakuu wa shule, tulivyokaa na maafisa elimu kata, tukaona kwa pamoja tukaamua. Kwa pamoja tukaamua kwamba yule ni mtoto wetu. Wakuu wa shule, maafisa elimu kata wakasema ile shule ni ya kwetu, lazima ianze. Na kama ni lazima ianze, kuna vifaa vya kuandaa. Baada ya hapo sasa, kila mkuu wa shule, kila afisa elimu kata akasema kwamba mimi naenda kuandaa kitu. Hivi mnavyoviona na vingine viko ng'ambo huko vimeenda kusombwa. Lazima tuiwezeshe walimu waanze kazi. Jamani, sawa sawa? Na ndiyo maana sasa tukaona leo ni rasmi tuje tuzindue pamoja nao. Sasa watakabidhi hapa, sitakabidhi mimi, hao wenyewe watakabidhi. Jamani, sawa sawa? Na hivi vimechangwa na vimeletwa na kila mkuu wa shule ya sekondari jiji la Mbeya na kila afisa elimu kata jiji la Mbeya. Kwa ujumla wake, kwa vifaa ambavyo vipo hapa, yani havipungui zaidi ya milioni 10. Nyinyi wenyewe ni mashahidi kwamba tumeacha makabati kule, si ndio? Ndio. Kuna vifaa hapo vya maabara, kuna vitabu na mambo mengine mengi. Jamani, sawa sawa? Vipo na wengine wametoa fedha. Kwa hiyo ndugu zanguni, hawa watu mioyo yao kwangu mimi yanashindwa hata kusema namna ya kuwashukuru, kwa sababu wamejitoa kwa moyo mweupe kabisa. Itakuwa na baraka kubwa kubwa kubwa, kwa sababu moja, wananchi namna mlivyotupokea, lakini la pili, hawa walimu na maafisa elimu kata walivyojitoa. Jamani, sawa sawa. Kwa hiyo kila mmoja ni mlezi wa hii shule.
Sisi kama wakuu wa shule kwa umoja wetu tumefarijika sana na kuzinduliwa kwa hii shule, kwa sababu hii shule inapozinduliwa maanake huduma zinasogea jirani na wananchi. Lakini pia tunawapa uhalali na kuhakikisha uhalali wananchi kuendelea kufanya shughuli ile ya kuijaza dunia, lakini dunia wanayoijaza basi iwe na wataalamu. Lakini pia tunafurahi kwamba miongoni mwetu amepatikana tena mkuu wa shule. Kwa hiyo tuliona na tulifarijika kwamba lazima tuibebe hii shule, basi vifaa hivi tulivyovikabidhi leo hapa vitumike kwa ufasaha na kwa usahihi, pasiwepo tena na udokozi.
Sisi tuwe walinzi wa hivi vifaa vilivyoletwa. Mkifanya hivyo, sisi tutahamasika kuleta vingine tena.
Kwamba mimi naitwa David Mwashilindi, mstahiki meya wa jiji la Mbeya na ndiye diwani wa kata ya Nzovwe. Nitoe shukrani kubwa sana kwa idara ya elimu sekondari. Hiki mlichokifanya ni miujiza. Kwa mara ya kwanza naona miujiza ndani ya jiji langu la Mbeya. Wakuu wa shule mmefanya miujiza, kitu ambacho hata sikufikiria. Mimi nasema Mungu awabariki sana. Lakini sambamba na hili, naomba tusisahau kwamba kwenye shule hii kuna watu michango yao ipo, ni lazima ikumbukwe. Vifaa kutoa ni jambo moja. Tumeona vifaa vya sayansi viko hapo, vifaa muhimu sana. Kuvitoa ni jambo moja, lakini kuvitunza ni jambo la muhimu zaidi. Kwa tunaomba vifaa vitunzwe, na hao wenzetu wananchi wamesema watalinda miundombinu. Hawana uwezo wa kutunza vile vifaa vya sayansi, hawana uwezo wa kutunza hivi vitabu, lakini kazi ya kutunza hivi vifaa ni kazi yenu ninyi wataalamu. Sisi kama wananchi tutalinda miundombinu kuhakikisha kwamba iko vizuri, lakini hivi vifaa tunaomba huu mchango wa wenzetu waliotoa wakuu wa shule, mchango huu ni lazima uthaminiwe na ulindwe. Na nishukuru kwamba nimesikia kauli ya watoto hapa, wamesema wao watapambana. Na nitamke sasa, mkuu wa shule, unalo jukumu kubwa sana. Hii shule wakati mwingine unaona kupata nafasi ni fursa. Hii fursa itumie vizuri. Ukiitumia vizuri hii fursa, tunachotaka kuona fursa si kutunza vitabu tu, lakini tunataka kuona matokeo mazuri ya hawa watoto. Hawa watoto naamini kwamba wanao uwezo mkubwa. Uwezo wako tunapima kazi yako katika matokeo. Kwa jitahidi, ukipata fursa tumia mzee. Tumia fursa. Ukitumia fursa jina linapanda lenyewe tu. Hapa sio kijijini ndugu zangu, ni mahali pazuri kabisa. Kwa hiyo mimi niombe tu ninyi wenzetu, hivi vifaa tutunzieni, hawa watoto wafaidi matunda yao walimu. Lakini kwa kuunga hizi jitihada za hawa walimu, Danda uko wapi?
Nipo mkuu.
Jumanne njoo uchukue milioni 1.5 pale halmashauri kwa ajili ya kuendeleza ujenzi. Mwisho niseme hawa watoto wote waliofaulu, mtendaji wa kata upo, asiwepo mtoto wa kubaki nyumbani, ya kuleta maendeleo kwa watoto wetu. Mzazi asikwamishe ndoto za mtoto. Hakuna mtoto atakayebaki. Mtendaji ni msako nyumba kwa nyumba kuhakikisha watoto wote walioletwa hapa wanaingia hapa madarasani. Na hili tutalifuatilia. Uzuri mwenyekiti wa huduma za jamii yuko hapa, tutalifuatilia. Madiwani wako hapa, tutafuatilia. Hakuna sababu ya kumwacha mtoto nyumbani. Leta mtoto nyumbani. Na uzuri wa siku hizi ni kwamba mkuu wa shule hakuna kufukuza mtoto hapa. Kama kuna tatizo, mambo hayajaenda sawa, ita mzazi awajibike. Mtendaji shughulika na wazazi ambao hawataleta watoto hapa, kwa sababu jitihada kama hizi hatuwezi kuziacha zipite hivi hivi. Shughulika nao kuhakikisha kwamba chukua hatua, sheria zipo. Hawa wazazi wote ambao hawataleta watoto hapa, waliofaulu hapa wawajibishwe, lakini nia kubwa ni kwamba watoto wetu tunataka wasome wote.